Na ukitaka kuangamia na kupoteza heshima yako na kupoteza utu wako na kuporomoka mbele ya macho ya watu wa kheri, fanya mchezo na wanawake. Jitie kwamba wewe una moyo wa kutokuathiriwa na wanawake. Wanaume wanajidanganya hivyo. Ukitaka kuharibikiwa, jiachie katika hilo, jiachie katika mawasiliano na wanawake. Eti tunajitia akhawati fillahi, kwamba hawa ni dada zangu katika imani. Unawasiliana nao, unachati nao, umewajaza kwenye magrupu huko, unawaita faragha ukiongea nao kwa kujitia mwalimu, sijui ustadhi, unawapa nasaha. Eti mtu akaa na mwanamke peke yao wa wawili anamnasihi. Wacha uongo bana wewe. Nasaha za vipi hizo baina yako na mwanamke, na mmejifungia milango ofisini kwako? Ukijiachia katika mambo haya utaharibikiwa, na watu kihistoria wameharibikiwa na jambo hili. Usijitie kwamba wewe una uwezo wa kujidhibiti kwa wanawake wote. Unaweza ukafanikiwa kwa huyu na yule, ikawa hawajaugusa moyo wako. Si wote, wewe ni binadamu bwana, sawa sawa? Sasa hakuna fitna kubwa kama fitna ya wanawake. Watakiwa watu wajiepushe, na nyinyi wanawake mjijue.